Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa jina naitwa Yahya Alhamisi, mbunge wa jimbo la Kijini Zanzibar, ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tumefurahi sana kwa mkutano ambao wa kihistoria, na wajumbe wote ambao wamehudhuria katika mkutano huu basi wamefurahi sana kwa mkutano ambao umefanywa wenye mwelekeo wa taifa letu na wenye dira ya maendeleo ya nchi yetu. Sasa wajumbe kwa kauli moja tumepitisha azimio hili na si muda mrefu tutalitolea maamuzi ya mkutano huu. Tumefurahi sana na maneno ya viongozi wetu kwamba azimio letu la mkutano huu ni huu. Sasa naomba waandishi wa habari kwamba tusubiri kidogo tumalize ya ndani, halafu tutakapotoka ndo tuseme yale ambayo mkutano mkuu umeazimia. Japo kwamba dondoo mmezipata, lakini naomba msubiri kidogo tutoke ndani tumalize maamuzi, halafu mtuhoji ndo tuseme.
Lakini tumeona hoja zimekuwa nyingi sana mkiomba mujue na mufahamu jina la mgombea kiti cha urais kwa upande wa bara pamoja na Zanzibar. Kwenu hili lilikuwa mmewazaje na pengine labda mnatamania lipi zaidi ambalo mtoke kwa mwenyekiti?
Kwa kila mtu wa maendeleo kwa nchi hii, hata kama bado maamuzi ya chama hatujamaliza humo ndani, lakini utakayemuuliza kwa Mama Samia atakwambia mitano tena. Ukimuuliza mwananchi yoyote mwenye akili timamu kwa Zanzibar atakwambia Rais Hussein mitano tena. Kwa hivyo maamuzi ya chama yatatoka baada ya dakika 10 nafikiria. Lakini yoyote Mtanzania mwenye akili timamu ambaye hana ukosefu wa akili, na huyo ambaye ana ukosefu wa akili kidogo, basi hata yeye atasema kwamba hawa viongozi wawili wanatosha. Kwa hivyo nawaambia Watanzania, mimi mbunge wa jimbo la Kijini Zanzibar, Mheshimiwa Yahya Alhamisi, nasema Mama Samia mitano tena, Rais Hussein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hussein, nasema mitano tena.
Mheshimiwa, kipi ambacho kimekupa nguvu zaidi pengine labda ni baada ya kusikia yale ambayo yamefanyika ndani ya miaka miwili kwa upande wa bara na kule visiwani Zanzibar ndio amekufanya usimame na waheshimiwa hao?
Narejea kukwambia, mwenye akili timamu alokuwa hana makumbe makumbe ya akili, basi wallahi Mungu shahidi, hawa wapinzani wanajua wenyewe, bado ile kusema tu kunyosha. Na wengine anasema kutoka anasema siri mpaka sasa hivi kwenye vyombo vya habari kuna mbunge ambaye ni CAF kule Pemba wa jimbo la Mtambile, amemsifu Dr. Hussein, amemsifu Mama Samia, yeye ni CAF, lakini amesema wazi kwamba hawa viongozi wanatosha. Sasa wewe kweli mtu kwenye chama chake, lakini amekaa hadharani akazungumza mazungumzo hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwa dhati ya nafsi yangu, Mama Samia anatosha mitano na Dr. Hussein anatosha mitano, na hatujui huko mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya nini.
Wenye kuwaza kuchukua kadi, kuchukua fomu wasiwaze tena.
Hata kwa hana akili vizuri hana akili. Atakayechukua fomu kumpinga Mama Samia, kumpinga Dr. Hussein, huyo ndio ile tunasema kwamba labda na mapungufu kidogo.
Na huu uitikio wa wajumbe tayari kama
Kila mmoja humo ndani tuna hamasa kubwa, watu wote wamefurahi. Jamani, miradi simeona
Mheshimiwa Jakaya amesema tayari anaona amesha
baba amemaliza. Yule ndio baba yetu, amemaliza Jakaya, yule ni baba na amemaliza. Kwa hivyo na kuombeni waandishi wa habari, habari hizi mzirushe, wala msizirushe kwa kuzikatakata, mzirushe hasa wananchi waone.
Wazisikie.
Mwanza live, Arusha live, Tabora live, mikoa yote watu wanaona kinachofanyika Dodoma. Historia, tumeandika historia na historia hii haitofutika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yule bwana anatosha kila pahala.
Anayejua siasa, anajua kujibu hoja, anakijua chama chake kilivyo, anajua vyama vya upinzani vilivyo. Kwa hivyo yule bwana ni chaguo letu sahihi, na ninakuhakikishia kwamba atakisaidia Chama cha Mapinduzi. Toki hapo zamani anakisaidia, lakini sasa hivi ndio atazidi zaidi, kwa sababu tumempa jembe alifanyie kazi. Kwa hivyo yule bwana sisi wote Wazanzibari, wa Tanzania kwa jumla, wote tumemkubali kwa 100%.